Ni mwendelezo wa stori ya mauaji ya bibi wa miaka 72 mkazi wa kata ya Buhembe iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye inadaiwa ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali, huku mtoto wake wa mwisho Lukman Ali mwenye umri wa miaka 27 akituhumiwa kuwa ndo amemuua na kisha kukimbilia kusikojulikana. Ayo TV imefika nyumbani kwa bibi huyo na hapa tupo na mjukuu wake ambaye ndo mtu wa kwanza kuingia ndani na kukuta bibi yake ameuawa.
Majina mimi naitwa Alfa Alfan.
Ndio. We ni nani yake huyu bibi aliyefariki?
Mimi ni mjukuu wake.
Ndio.
Ndio.
Na wakati tukio hili linatokea wewe ulikuwa sehemu gani hiyo siku?
Mimi nilikuwa shule.
Ndio.
Ndio, nilivyokuwa shule nikaja nikakuta, nikaingia ndani tukavua nguo. Tulivyoingia ndani tukakuta nyasi zimevurugika. Tukaingia kule chumba cha kule nyuma, tukaona damu kwenye nyasi, tukaanza kufuatilia hizo damu. Ndio tukaenda mpaka kule kwenye jikoni kule, ndio tukaenda tukakuta mwili wa bibi. Bibi tukakuta bibi ameshakufa, tukakuta ameshakatwa mapanga, kakatwa hivi hapa, kakatwa hivi na hapa hivi, na hapa kachomwa, na hapa kakatwa hivi. Mimi nikaanza kulia, nilivyoanza kulia nikaenda nikawaita majirani, nikaanzia kwa huyu hapo jirani. Nilivyomaliza nikaona haitoshi, nikaenda kwa babu, kwa ndugu yake ambaye ni ndugu yake, nikaenda nikamuita yeye kaja. Huyo ndugu yake kaanza kuwataarifu watu mbalimbali. Hapo wakaja na wakapigia kituo cha polisi, wakaja wakafika, wakaja wakapima mwili wa marehemu. Walipomaliza kuupima ndio wakachukua mochwari. Kisha yake ndio jana saa 10 humo ndio tulizika mwili wa marehemu.
Ulikuta watu wengine washafika, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumuona akiwa amefariki?
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumuona.
Ndio.
Ndio nilikuta ameshafariki, nikaanza kutikisa tikisa kama yuko hai, nikakuta kashafariki.
Pole sana eh. Ulikuwa ni mtu wa aina gani kipindi ulichokaa naye hapa?
Bibi mimi nilivyoishi naye, bibi yeye alikuwa hapendi ukorofi, lakini alikuwa anapenda ukweli, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kufanya ibada.
Ndio. Na umekaa naye kwa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Tangia nizaliwe mpaka sasa hivi ndo kashaondoka hivi, mimi kaniacha.
Ndio. Na ni vitu gani ambavyo amekuwa akikuambia wewe kama mjukuu wake mlivyokuwa mnakaa wote humu ndani?
Mimi alivyokuwa ananiambia kwamba mwanangu alikuchukia na wewe usimkasirie, wewe mchekee tu, lakini wewe ndo unajua kwenye moyo. Akatuambia kwamba someni sana wanangu, someni sana. Akatuambia tena kwamba tumuombe sana Mungu, tumuombe sana Mungu. Ndo kuna na vitu vingine anatupa, yani anatupa vitu yani vingi sana. Alitupa vitu vingi sana yani.
Na ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwake, yani kwa maisha uliyoishi naye miaka yote hiyo?
Yani mimi bibi alivyokuwa anaenda, bibi alikuwa anacheka na kila mtu. Bibi alitusaidia vitu vingi sana, kwa sababu tangia tunaenda huko wanafunzi wanakuja siku nyingine ambao ni maadui wako wanakuja wanatuvamia, wanaanza kunipiga. Yeye anakuja amekimbia, mara shuleni kaenda kushtaki, watoto wanakuja wanaadhibiwa.
Poleni sana eh. Kwa hiyo wewe sasa hapo umebaki na nani hapa nyumbani?
Mimi hapa nyumbani nimebaki na mama na kina mjomba na ndugu zangu na kina bibi, kina babu, yani wapo wengi. Sisi watu ambao tulikuwa tunataka watusaidie ni kwamba huyu aliyemuoa marehemu akamatwe na adhibiwe. Kuna mkubwa wangu ni kilema. Sasa walikuwa wanapanga kwamba aishi hapa, lakini sasa sisi tulivyoona mtu hajakamatwa hapa ataweza kukaa kwa hofu.
Na babu yupo au wakati tukio linatokea kuwepo?
Wakati tukio inatokea yeye hakuwepo tangia mwezi wa 8.
Babu tangu mwezi wa 8 mnajua yuko wapi?
Yeye huoga yuko mjini.
Ndio.
Ndio.
Waga narudi hapa kuja kuwaona.
Waga arudi.
Na kwenye msiba mjamuona.
Na kwenye msiba hatujamuona.